Shetani wewe ni feki, wewe ni feki, wewe ni feki, wewe ni feki. Miujiza yako yote ni feki.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makofi makubwa kwa Yesu. Nazareti yuko uwanjani leo. Amina.
Amen.
Yaani Yesu anataka kuonana nawe binafsi.
Amina.
Anaijua shida yako na hitaji lako na msumari ulionao.
Amen.
Anaofahamu sana. Jamani, amina.
Amen.
Yaani wewe jiweke wazi. Jiweke mbele za Bwana, utakutana naye si muda. Maana anaenda kuleta mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda sasa kumkaribisha mgeni wetu, si mwingine, labda nimtambulishe kwanza mchungaji wetu Vahaye, katibu wetu wa mweka hazina wetu wa sehemu. Jamani, amina. Nimlete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ya kazi kubwa ya kwanza tumeubakizwa hapa duniani ni hii.
Amen.
Ambayo ndio tutalipwa mbinguni.
Amen.
Amesema tukifanya hii atatuzidishia. Amina.
Amen.
Amesema naye akiinuliwa juu atawavuta wengi waje kwapi? Kwake. Lakini amesema na kondoo wengine ninao ambao hawapo kwenye zizi hili, inabidi nifanye nini? Niwalete.
Amen.
Mkimbizi wapo kondoo wa Bwana.
Amen.
Amen.
Baba uliye mkuu katika kutenda, wewe uliye chemichemi ya uzima, toka Jumatano mpaka siku ya leo ya nne, ambao kesho tutaendelea tena. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya muda huu. Ninamleta mtumishi wako ambao umemwandaa kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, namleta mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja naye, nasi tuko tayari Bwana kumsikiliza. Asante kwa sababu na watu sehemu ya Mkimbizi, wapo wanawake, wapo wanaume ambao wanatakiwa waje kwako. Katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na roho zote za umofibisi zikapate kushindwa, bali anga hili likafunguliwe na watu wakakurudie wewe. Asante kwa ajili ya muda huu, namleta mtumishi wako mikononi mwako kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu katibu.
Haleluya. Mkimbizi, haleluya. Jina basi, unaposikia sauti hii, chukua hatua ya kurejea katika uwanja huu. Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa Jennifer Singulwa, ni mchungaji wa kanisa la TAG pale Bima, lakini pia ni katibu wa sehemu ya Iringa. Mungu awabariki sana. Karibu sana baba.
Asante sana katibu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati fundi mitambo kinirekebishia, unajua tunafuataga protocol. Sisi tuliokaa kwenye uongozi tunaelewa. La sivyo unaweza kufukuzwa kwenye kigango cha mtu. Maana hawa ndio mabosi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haya, fundi mitambo atakuwa ananiwekea vizuri. Tunamshukuru Mungu. Kwanza niwapongeze wale wote ambao wamekata shauri kuokoka tangu tumeanza mkutano, kwa sababu mkutano unapofanyika una faida kama nne au sio tano. Kwanza, jambo la kwanza, kulitambulisha kanisa kwamba lipo katika hilo eneo. Pili, kuna kuleta uamsho. Wakati mwingine kuna kuaga na watu wamelalalala usingizi kwenye utumishi, kwa hiyo ndio nafasi ya kutumika. Jamani, tatu, sio hivyo tu, watu wanaokolewa. Wasiomjua Bwana wanaokolewa, wanamrudia yeye. Lakini sio hivyo, kutimiza unabii kwamba habari njema itahubiriwa kuwa ushuhuda, watu wasitoe sababu kwamba hatukusikia. Kwa hiyo sababu kama nne za msingi sana. Kwa hiyo hapa hatujatupa ngumi hewani, tumepiga penyewe, tumepiga penyewe, tumepiga penyewe. Mshangilia Yesu wa Nazareti.
Sasa leo nina ujumbe huu unasema, ingia kwenye safina upone. Yaani ingia kwa Yesu, safina ni Yesu. Tutaenda kuona kwa nini tuingie kwenye safina. Kwa sababu iko gharika. Sasa sio gharika, ni hasira ya Mungu juu ya dunia. Na ndio maana tunatangaza ili itakapotokea kama hujaingia kwenye hiyo safina ya Yesu, sisi wakati wote tumechukuliwa na ile safina, tuko angani miaka 7, wewe miaka 7 hapa kindumbwe ndumbwe. Jamani, mnanielewa eh? Sasa hivi ni kipindi cha kuingia kwenye safina jamani. Ndugu zangu wa Tanzania, ni kipindi cha kuingia kwenye safina, na safina hiyo ni Yesu. Ni Yesu ndio utapona na ghadhabu na hasira ya Mungu. Sasa kwa nini tuingie kwenye safina? Kwa sababu dunia imeshaharibika, wanadamu wamekuwa kama wanyama, na ndio maana Mungu sasa anataka kuigarikisha dunia, sio kwa maji tena, ni kwa moto, kwa mapigo mazito ambayo hayajawahi kutokea. Sasa ni lazima ujue, na Mungu akaniambia waambie, hata kama wataachwa watabaki, wasitoe sababu. Usiwe na sababu kwamba ukusikia. Hii picha itakuja ya George alitoka Mtwara akakwambia ingia kwenye safina. Lakini nakushauri jioni ya leo usiondoke bila kuingia kwenye hiyo safina ya Yesu. Twende kwenye maandiko matakatifu, Biblia yetu, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5 hadi 13. Nitakuwa ninaruka michache michache, basi twende pamoja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa 5 hadi 13, alafu nitasoma 17. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. 11 hadi 13. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Nasikia hiyo, kila mwenye mwili, yani wanadamu wamejiharibia njia zake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. 17. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Korabasikiribu robo sakarabakarabu shakarabakuriabasikiribu hikapakatarabakaraba. Ona huruma juu ya watu hawa. Ninaomba waelewe neno hili kwamba wakati umebakia mdogo. Roho Mtakatifu, naomba wafungue waelewe. Sante Yesu. Naomba hii sasa madhabahu ikae. Wakati ninasoma nasikia huzuni ndani ya moyo wangu. Yaani nasikia huzuni. Ni kwa sababu naona kinachokuja. Naona kinachokuja. Mungu akufungue ufahamu jioni ya leo, haya nitakayosema uyaelewe. Hivi unafahamu kwa nini Mungu alinitoa kwenye uaskofu? Alinionyesha mambo yanaenda kutokea. Haya sijawahi kuyasema. Na hajanipa kibali kuyasema. Na ndio maana akaniambia, George, nenda zunguka haraka sana na uambie watu nini kinachokwenda kutokea, na katika kuhubiri kwako Lazima useme kwamba mimi ninarudi. Unajua, sikilizeni Watanzania, watu wamefungwa vitambaa usoni, hawaelewi ni kitu gani. Biblia imeweka wazi mambo yote haya, hata hayo yanayotokea yote haya yote yanayotokea yapo kwenye Biblia, yote yapo. Sasa Mungu amejisaziza watu wake, ndio sisi mmoja wapo, mimi George, ndio akina Nuhu wa leo. Na mtu yeyote atakayekubali kuokoka, kutubu dhambi, Mungu amesema naye, anaingia ndani ya ulinzi. Ina maana kwamba tunakoelekea ni kubaya. Kuna matukio kama 7 au 8, 7 ambayo natakiwa uyajue katika misingi yetu sisi ya Tanzania Assemblies of God iko 16. Lakini kuna msingi wa 13 unazungumza tumaini lenye baraka. Tunaamini kwamba waliokufa katika wafu watafufuliwa ili wamlaki Bwana hewani, mawinguni. Na hilo tukio litatokea muda sio mrefu. Msingi wa 14 unazungumzia nini? Kwa habari ya utawala wa Yesu miaka 1000. Ina maana kwamba tukinyakuliwa tutakuwa pale kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kiti kile sio cha kwenda jehanamu, tutapimwa kazi tulizozifanya hapa duniani. Pale itakuwa ni kazi ya kupewa taji. Wakati tukiwa tumenyakuliwa hapa duniani, kutakuwa na dhiki, ghadhabu kuu, hasira ya Mungu. Ataipiga dunia kama alivyofanya Agano la Kale. Mungu anaenda kuipiga dunia hii. Hii dunia itapigwa, itapigwa. Hakuna mfalme wala rais wala majeshi atakayeweza kudhibiti wakati wa utawala wa shetani, utatu wake. Miaka 7 tutakuwa kule. Tunavishwa taji hapa duniani kinumenume. Na ndio maana nimekuambia jioni ya leo, ingia kwenye safina, uepuke ghadhabu ya Mungu, uepuke mapigo ya Mungu. Hayo mapigo yanakuja, hakuna mtu yeyote atakayezuia, kwa sababu ni wakati wa Mungu. Sasa baada ya hiyo miaka 7 kuisha, ndipo tutarudi hapa. Yesu ataonekana wazi duniani, anakuja kusimika utawala wake, kurudisha ile asili na kusudi la mwanadamu kumweka duniani. Jana nilizungumza sana. Tutarudishwa hapa. Hii dunia itageuzwa kama Araba, yani kama bustani ya Eden. Shetani atafungwa kwanza atakapoonekana tu. Sikiliza, majeshi ya dunia na mpinga Kristo yote, kwa sababu wafalme wote wa dunia wote watakubali kumsujudia shetani, na kwa sababu atakuwa amempulizia mpinga Kristo pumzi yake na nabii wa uongo, kwa hiyo ndio atakuwa anatawala dunia. Na ndio maana unaona sasa hivi manabii wengi wa uongo hawa wanaandaliwa kusherehesha ibada ya mpinga Kristo. Huwezi ukawazuia manabii, lazima wadanganye wengi. Wanaandaliwa hao kwa ajili ya sherehe yao. Kwa hiyo atakapoonekana Yesu, na sisi tunarudi naye na malaika, ataonekana duniani kote. Ujio wa Yesu kunyakua kanisa hataonekana na mtu yote, ila wale mafuta yao yamejaa, Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Na ndio maana kama umeokoka ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Karabosekerebo. Sikiliza, nitazungumza kesho kama Mungu atanipa neema. Hasara ya kutokujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho ya Yesu iko hasara. Sasa atakapoonekana majeshi ya dunia yote unaona yenye nyuklia nini, kwa sababu atakuwa amemfuata mpinga Kristo wakati wameshindwa kuongoza dunia, kwa hiyo ndiye anajisema ni kama Mungu. Watakapoonekana atasema a a a a, na shetani anajua. Anajua Hapa ndio mwisho wangu nakuja kufungwa. Atakapoonekana ataelekeza majeshi yote haya, makombora ya nyuklia, mabomu, sijui nani, elekezeni kule kupigana na Yesu. Biblia inasema hivi, yeye atamuua mpinga Kristo na nabii wa uongo, kwa sababu hawa ni wanadamu, kwa pumzi ya kinywa chake. Yaani ashindani, kwa sababu amemuumba yeye. Watauawa. Shetani atakamatwa kufungwa miaka 1000. Na nielewe, mimi leo naenda kwa shule hapa kidogo ili unielewe. Na nielewe jamani. Akifungwa Yesu anaanzisha utawala wake. Ina maana hivi, tuna miaka 1007 bado ipo kabla ya mbingu mpya nchi mpya. Soma Biblia yako vizuri. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Yaani tukinyakuliwa kuna miaka 1007. 7 ya dhiki kuu, 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani. Mnanielewa? Mnanielewa? Ipo. Dunia itageuzwa na Yesu ataonyesha makusudi ya kutuweka duniani. Atageuza kila kitu. Kila kitu atageuza. Sasa sisi tulionyakuliwa, na ndio maana anasema heri uokoke unyakuliwe, au ukifa katika Bwana utabeba mwili wa kiroho ambao haufi na haushawishiki hata shetani akifunguliwa miaka 1000. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa wakati huo wa mpinga Kristo, sikilizeni, hapakaliki duniani hapa. Wanadamu wengi watamfuata shetani, maana huwezi kula, huwezi kununua, lazima upigwe, uwekewe hiyo chipu ambayo itakutraki kokote unakokwenda. Huwezi kununua kokote, madukani, wapi wapi, huwezi ukanunua, maana atakontrol kupitia hiyo chipu. Una data zako, hautatembea na kadi wala nini, uraia wako utajulikana wewe Tanzania, sura yako, kila kitu. Lazima uweke hicho kifaa kinaitwa kata kibanzi, kichipu, kisindano kidogo, lakini kina taarifa kadhaa. Uliza, hutatembea na passport wala. Ndio kipindi sasa huwezi kununua, utakaa hii, utaishije duniani hapa? Sokoni huwezi kununua, kutembea huwezi kununua, utaonekana wewe ni muasi. Kwa hiyo kipindi cha miaka 7 ni kipindi cha mateso. Nazungumza in summary ili unielewe kwamba nini kinatokea. Sasa baada hiyo miaka 1000, huyu bwana mzee huyu shetani atafunguliwa kwa muda mchache. Sasa kumbuka kipindi hicho kulikuwa na watu wengine washajificha kwenye mapango wa Israeli huko, tutawakuta tutakapotokea, tutawakuta wanadamu wasiosujudiwa waliojificha kwenye mapango huko, wasiokubali chapa. Wengine watauawa wengi sana, naitwa wafia dini. Wengi watauawa. Watu wengine watajificha, watapona. Sasa hao wanadamu watazaliana, wenye miili ya kawaida wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Na kwa sababu utawala wa Yesu utakuwa ni wa baraka wenye haki, utakuwa na maendeleo yasiyo ya kawaida, ya ajabu mengi. Sina muda kueleza na kueleza kitu gani, ila sisi wa miili ya kiroho hatutategemea magari wala ndege. Tuna mwili ule wa Yesu aliyofufuka. Maana Yesu alipofufuka alibeba mwili wa kiroho ambao hauzuiwi na chochote. Aliweza kupenya popote, na ndio maana kutaka jioni ya leo uokoke, ili hata kama atakapokuja kubadilishe uende pale, hata kama utakuwa umekufa utafufuka nao. Ina maana wakati wa utawala utapata wewe kwenda kokote. Nikisema nataka kwenda Marekani, nimeruka Marekani. Yaani kwa kufikiria tu nimeenda Canada. Ni utawala wa ajabu wa Yesu atakayeusibika duniani. Sio mnanielewa jamaa? Utawala wa Yesu atabadilisha hali zote. Sasa baada ya kufunguliwa, shetani atawashawishi hao ambao hawajazaliwa, yaani wameona wema wa Yesu, lakini kwa sababu wamebeba miili watashawishika pamoja na kuona wema wa Yesu. Na ukumbuke duniani hapa makao makuu yatakuwa Yerusalemu. Ndio makao makuu ya Yesu pale. Pale duniani Yesu ataweka makao yake pale. Na kwa sababu ni agano na taifa lile, na ndio maana nataka nikuambie, sijaeleza mengi, lakini nataka nikuambie hiki ninachokwenda kukizungumza sasa. Baadaye labda nimalizie hapa ili unielewe vizuri. Baada ya utawala wa miaka 1000 kuisha, kitakachotokea, hao waliozaliwa shetani akitoka atawaingia, Watakusanyika kwenda Yerusalemu kuasi utawala wa Yesu. Biblia inasema moto utashuka kutoka mbinguni utawalamba hawa watu wote na shetani mwenyewe watatupwa huko. Ndipo hapo sasa hukumu ya mwisho ya wanadamu wote kuanzia Adamu mpaka kanisa linanyakuliwa. Nisikilizeni, kuna aina tatu za wanadamu. Kwanza, kutoka Adamu mpaka Musa kinaitwa kipindi cha dhamiri. Hawa watu hawakuwepo kipindi cha Yesu, watahukumiwa kwa dhamiri zao. Walijua kutenda mema, hawakutenda, watahukumiwa kwa hilo. Na watakuwepo mashahidi akina Ibrahimu, akina Henoko walioishi kipindi cha dhamiri. Sikilizeni, mnanielewa? Waliishi na maisha matakatifu. Sasa na kuanzia Musa mpaka Yesu anazaliwa kinaitwa kipindi cha sheria. Kipindi hicho watu watahukumiwa kwa sheria ya Musa, kama hawakuifuata watahukumiwa kwa hiyo. Kutoka Yesu anazaliwa, yani siku alipozaliwa Yesu mpaka kanisa linanyakuliwa, kinaitwa kipindi cha neema. Mnanielewa? Sasa kuna watu wanaishi kwa matendo mema kama kipindi cha kina Ibrahimu, haitakusaidia. Yaani tangu Yesu amezaliwa, kama humwamini Yesu utahukumiwa kwa kuto kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mnanielewa? Maana kuna watu wanatenda mema na wengine wanashika sheria. Sasa mwingine hatenda mema, Mi sitendi dhambi, sinywi pombe, ninashika sheria, ninafuata taratibu za sheria, lakini Yesu unamkataa. Nataka nikwambie una hukumu. Baada ya hapo sasa, baada ya hukumiwa kondoo na mbuzi, wale wote waliotenda dhambi wote motoni, sisi wengine mbinguni. Kitakachotokea dunia hii sasa, hii dunia unaiona hii, baada ya miaka 1000 itakunjwa kama karatasi. Sijui mnanielewa? Itakunjwa hii dunia hii kama karatasi, itatupwa motoni. Baada ya kutupwa motoni, ndipo sasa Mungu anateremsha mbingu mpya na nchi mpya. Sasa tunakaa humo milele na milele. Hakuna kifo, hakuna mauti, hakuna maombolezo. Tokea. Lakini sasa hivi kinaenda kutokea nini? Ndicho nilichokisoma hapa. Mungu kanuni yake ni hii, nisikilize. Akichoka na mahali na dunia na maeneo wamemkosea, kama kuna wenye haki ana kawaida ya kuwatoa. Nisikilize vizuri. Mungu kanuni yake ni hii. Akichoka na dunia, watu wanamkosea mahali, anawatoa wale wacha Mungu, anawahifadhi mahali, anawahifadhi, alafu anawapiga wale ambao wanatenda dhambi. Kwa hiyo ukizungumzia kwa habari ya kunyakuliwa, unyakuo ulikuwepo tangu Agano la Kale. Swala la Nuhu ndio tunafananisha sasa hivi kwa habari ya unyakuo ambao unakuja. Mungu atatuepusha wale wote watakaotubu, waliotubu, wanaishi maisha matakatifu, wataondolewa ili Mungu kupisha ghadhabu ya dunia hii. Uchafu wa kila namna, uchawi, usagaji, ulawiti, ushoga, akaamua kuchoka Mungu. Yaani kipindi hiki nataka niwaambie Watanzania, Mungu amechoka juu ya dunia hii. Dunia hii inaenda kupigwa. Kama ulikuwa huambiwi, mimi ndio nakuambia. Hili ni neno la kinabii. Mungu amechoka juu ya wanadamu. Amechoka kama alivyochoka mwanzo. Alichoka, Mungu amegairi. Nisikilizeni wa Tanzania, Mungu amegairi juu ya nchi ya dunia, sio Tanzania tu, na ulimwengu kwa ujumla. Anaenda kuipiga miaka 7. Heri leo uingie kwenye safina. Heri leo tubu. Heri leo tubu. Heri leo badilike. Wa Tanzania, ghadhabu inakuja. Yesu ameniambia niwaambie, yako mapigo yanakuja kwa sababu watu wamegeuka kuwa wanyama. Kwani wakati wa mwanzo wa Nuhu ilikuwaje? Si watu walimwacha Mungu, wakawa wafanya uchawi, Wanaua. Sasa kipindi cha Sodoma na Gomora ndio ilikuwa kufuru. Wakati wakina Lutu, Mungu akaiona Sodoma na Gomora, na ndivyo ilivyo sasa. Jamani, mambo ya ushoga ya kwanza leo yalianza zamani, tangu Agano la Kale. Sodoma iliharibika. Sodoma baadaye wanaume kwa wakifanya sherehe walikuwa na mangoma yao ya kipagani, wanacheza mambo ya kipagani, wanacheza magoma ya kipagani, wanalewa, wanafanya sherehe zao na miungu yao. Alafu baadaye wakawa wakiwa uwanjani, wamekaa uwanjani, baadaye wanawake kwa wanawake wanaparamiana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo asili ya ushoga ni Sodoma. Walianza kuparamiana, wakawa wanaume kwa wanaume wanaoparamia wanaume wenzao, wanawaacha wanawake wao wanaoparamia wanaume. Na ndio maana ukisoma Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 pale Paulo anaelezea waliacha matumizi ya asili ya mwanamke. Ina maana wanaacha matumizi ya asili. Hata leo kuna mambo machafu yanafanyika majumbani humo, watu wanaingiliwa kinyume na maumbile. Kama uko mama hapa, mume wako anakufanyia vitu hivyo, tubu dhambi, utaenda jehanamu ya moto. Siku moja rikarabosekerebo nasikia kabisa kuna watu wanafanyiwa vitu vya ajabu. Nataka leo uonyeshe msimamo. Usikubali mume wako akugeuze kinyume na maumbile, akisema kwamba anakupenda. Huyo hakupendi. Jambo la kwanza anakukosanisha na Mungu, alafu utachukua muda mrefu utakufa, alafu kisha kufa unaenda kuzimu. Wewe unafikiria kwamba unampendezesha mume wako. Nisikilize, hili ni neno lako. Wewe unajijua maisha ulio nayo, umeanza naye muda mrefu, hata kama umezaa naye watoto. Nisikilize neno hili ninalokuambia. Bwana anasema na wewe, acha hiyo tabia. Hiyo tabia ni chafu ya kishetani, itakupeleka motoni. Nasikia ndani ya moyo wangu. Mama mmoja nilimpokea pale kanisani miaka mingi kidogo, amekuwa akizunguka mikoani mbalimbali. Yule mama alipochumbiwa na mume wake, akawa sasa amemchumbia vizuri, wakafunga ndoa, wakaanza kuzaa watoto. Baba kumbe alikuwa na tabia chafu, anageuza kinyume na maumbile. Sasa zoea huko mitaani. Yule mama akaendelea, akaendelea. Mezunguka sana. Watu wana mateso, sione hivi. Watu wanatembea na pampasi. Najijua. Watu wanatembea na pampasi. Usione mabinti wazuri wanatembea, wameshaharibiwa. Hata vijana wa kiume wameshaharibiwa. Kuna kitu ambacho kinatembea ambacho Mungu amechoka, ananiambia anaenda kupiga. Hata kwa Tanzania tusipotubu, kuna pigo linakuja kubwa. Yaani Mungu anafika anachoka. Tumekuwa salama sana, lakini mambo yanayofanyika hata kwenye nyumba za ibada ni ya kufuru, ni ya kutisha. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Unashangaa mtu ametoka kuzini, alafu anakuja madhabahuni anasema haleluya, haleluya. Au anakuja huko alafu anaimba madhabahuni. Mungu amechoka, hataki usanii. Wewe kama umeamua kuokoka, okoka kweli kweli, au nenda duniani kabisa kule. Acha hiyo. Wewe unaenda kusini, unaenda kulewa, unaenda kufanya, alafu unarudi madhabahuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea upako. Mungu amechoka. Mungu amechoka na anaenda kupiga. Mtaona mambo yatakayotokea. Na ndio maana Bwana amenituma. Tengenezeni mambo yenu wa Tanzania. Kuna pigo linakuja. Kuna pigo wa Tanzania linakuja. Tutengeneze, tumlilie Mungu juu ya nchi hii. Yule mama siku moja ninahubiri athari ya kuingiliwa kinyume na maumbile, nikampa na maandiko. Kanisani tena iko ibada. Unajua kilichotokea? Mimi kwa sijui kwa sali hamia. Baada ya ibada ile yule mama alikuja analia ofisini. Anambia mchungaji, naona mahubiri yalikuwa ni ya kwangu. Mimi nimeondoka, akaanza kueleza. Tuna miaka 25 kwenye ndoa. Nina mateso mchungaji.
Akaniambia huyu baba amezaa nao watoto wanne, lakini anamwingilia kinyume na maumbile. Haya mambo yanafanyika. Usione hizi nyumba zinaficha siri kubwa. Kuna watu wanafanyiwa vitu vya ajabu vya kishetani. Na ndio maana Mungu anaagiza, anasema amegairi. Sasa wewe uwe mjanja, ingia kwenye safina. Safina ni Yesu. Uingie humo utapona. Yesu ukimpa atakuponya na ghadhabu na hasira inayokuja. Nikamwambia mama, ananiambia hapa nilipo mimi sikai bila pampers. Sasa wewe kwa sani mwanaume siwezi kukuonyesha. Nikamwambia wala una haja. Kwa sababu umenielewa. Nikamwambia sasa mama unataka kwenda mbinguni? Akasema eh. Unampenda Yesu? Eh. Nikamuuliza swali, hivi ukifa wewe mume wako hata wewe mwingine ataoa? Alafu mbinguni uende. Hayo matendo unayofanya. Nataka niwaambie hivyo Tanzania. Kama mtu anakupeleka kwa shetani, afadhali achana naye, umshika Yesu uende mbinguni kwenye uzima milele. Anakuambia mambo ya shetani. Nikamwambia mama, sikiliza. Kwanza hapa sasa hivi ukifa uende mbinguni. Unaenda motoni. Alafu na mume umemkosa, yeye ataoa mwingine. Alafu pili, angalia ulivyoharibika. Kwa hiyo umemkosana na Mungu na mume utamkosa. Heri badilika mama. Usimtii mumeo kwa mabaya. Tunatii waume zetu kwa mambo mema, sio mabaya kutupeleka kwa shetani. Nikamwambia mama, onyesha msimamo. Kakubali. Nikamwambia utapigwa. Yaani utapigwa kweli. Karudi nyumbani. Kwa hiyo kilichotokea, aliporudi yule baba anataka kwenda naye, kapiga kama makata, kapiga kapiga, asubuhi akaja na makovu. Nikamwambia sawa sawa, hiyo ndio yenyewe. Nikamwambia hiyo ni hatua. Nikamwambia hata kesho akirudia. Nikamwambia sasa leo tunaomba hakupigi leo. Tutamkamata. Maana Yesu ni mwanaume. Nataka huo mkono akinyanyua tu ugande hapo hapo. Na kuombea, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikafanya maombi naye, tukaomba saa nzima, baadaye nikamwambia, kaambia nenda. Alipofika yule baba anaanza kumsumbua sumbua. Asema sasa nitakupiga. Aliponyanyua mkono ya akaganda, naungua. Mke wangu nisamee, nisamee. Wewe unafikiri Yesu mchezo? Yesu mwanaume. Yesu ni bingwa, Yesu ni Mungu. Mkono kaganda. Analia kama mtoto mdogo. Yesu mchezo wewe. Baadaye mama yule hasa nikamwonea huruma, nikamwombea na mkatulia. Asante, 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 nisamee mke wangu. Shetani, nimekutesa miaka yote shetani. Nimekutesa miaka yote, nisamee. Baba analia kama mtoto mdogo. Mchezo Yesu. Tangu siku ile mwisho. Mwisho. Dunia imeharibika. Ndio Mungu alimwonyesha Nuhu, akamwonyesha jinsi wanadamu walivyomwacha Mungu, akaonyesha jinsi watu wanavyolawitiana, watu wanavyofanya uchawi, watu wanavyouana. Sasa hivi hakuna huruma duniani. Dunia yote imejaa vita, machafuko, mauaji. Mtu kumwaga damu ya ndugu yake hasikii. Yaani kuchinjana ni kitu cha kawaida. Mtu anamwaga damu hawashituki, haogopi. Hebu fikiria Mwanzo sura ya 4, Kaini alipomuua ndugu zake, ndugu yake, ile damu ilimtaharakisha. Usicheze na damu ya mwanadamu, ni uhai wake. Unapoua mtu, iwe wewe ni mchawi, ina maana unagusa mboni ya jicho la Mungu. Hiyo damu haiwezi kukuacha kamwe. Acha uchawi, acha kutoa kafara ndugu zako, acha kutoa kafara, acha kutua watu, kuwanyonga watu. Hiyo damu itakutaharakisha wewe, utakuwa salama wewe na kizazi chako chote. Na ndio maana Mungu analeta toba, anasema ukitubu tu Mungu atakurehemu. Nisikilize ninapomalizia, kwa sababu kesho ni ibada.
Sasa Nuhu alipoambiwa akawa anawaambia ndugu zake na marafiki zake, jamani, gharika inakuja. Anatengeneza safina, wanamcheka. Ah, we Nuhu, gharika itakuja wapi hiyo? Jua lote hili, watu wanaendelea na starehe zao, watu wanafanya na vitu vyao, wanafanya kila kitu wanachokifanya. Kama ilivyo sasa hivi, ujio wa Yesu atatukuta tunaendelea na shughuli zetu. Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, siku za Lutu, ndivyo itakavyokuja kwake mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo. Atatukuta kwenye shughuli zetu tunaendelea. Wenye kufanya biashara itakuwa ni hivyo hivyo, nitazungumza kesho. Itakuwa mtu anaendelea na biashara, anafanya kazi, anaendelea shughuli. Na ndio maana swala la utakatifu ni popote. Unapoenda sokoni uwe mkweli, unapoenda kazini uwe mkweli, unapoenda kwenye biashara uwe mkweli, maana hujui saa ngapi Yesu atarudi. Na ndio maana nataka nikuambie, tutakutwa tunaendelea na kazi zetu na shughuli zetu. Na ndio maana hapa kwenye mtihani hapa, kesho nitazungumza. Sasa tufanyeje? Tufanyeje kama Yesu anaipiga dunia? Kama Mungu anaenda kuipiga dunia? Yaani nataka nikwambie majumba hayatakalika haya. Nitakueleza kesho. Nyumba watu watamwaga pesa zao. Majumba hayatakalika hayo. Hata unaona huko Ulaya majengo marefu yatabomolewa bomolewa hayo. Soma Ufunuo sura ya 6 hata mpaka 18. Hayo mapigo bado mpaka kanisa linyakuliwe, watakatifu tunyakuliwe. Sasa ufanyeje jioni ya leo? Lazima mkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako.
Amina.
Yesu ndiye atakuficha wakati wa dhiki kuu. Yesu ndio safina. Yesu ndio safina. Nje ya Yesu hutaweza kupona, hutaweza kuhimili, hutaweza dunia. Sasa hivi tu kanisa lipo, sisi tunaomba usiku na mchana, unashindwa. Wakati wa dhiki kuu hutaweza. Heri leo ukimbie ghadhabu ya Mungu. Simama juu. Rakasekereboria. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Karibu wote uwanjani. Karibu wote uwanjani. Karibu wote uwanjani. Naona mioyo ya wengine wameguswa na neno hili, inavuja kama damu. Huu ni wakati wa matengenezo. Njoo hapo. Huu ni wakati wa usikubali kutoka bila kutubu. Naamua kumaliza mapema kwa sababu kesho ni ibada. Kuna maandalizi. Robo shaka. Usiondoke tafadhali. Haya maneno ni maneno mazito. Hata wakati Mungu ananiambia niseme nikawa nasikia uzito. Sogea. Una nafasi, ndio maana ujumbe huu. Sogea mpaka madhabahuni, mlioko nyuma kule. Sogea. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nasema hakuna, hakuna mwingine
kama wewe Bwana.
Nioni hakuna, hakuna mwingine. Oh.
Kama wewe.
Mbinguni hakuna, hakuna mwingine
kama wewe.
Duniani hakuna, hakuna mwingine kama nani, mponyaji kama
Nani kama wewe?
Ni nani wa huruma kama
Nani kama wewe?
Ni nani wa upendo kama
Nani kama wewe?
Ni nani wa huruma kama
Nani kama wewe?
Nasema hakuna, hakuna, hakuna mwingine. Wanasema hakuna,
hakuna mwingine.
Oh, na mwingine kama Yesu. Inawezekana umekuwa ukichanganya maji na mafuta, umekuwa ukicheza cheza na wokovu, Umekuwa ukitenda dhambi na kufanya vitu vya ajabu. Leo amua kutengeneza na Mungu. Ingia kwenye safina. Ingia kwenye safina. Yesu anasema ingia kwenye safina. Usikae nje. Iko gharika ya moto. Yako mapigo ya Yesu juu ya dunia hii. Yako mapigo yanakuja Tanzania. Yako mapigo. Miaka 7 ya mapigo juu ya dunia. Korabasekerebo. Ona huruma Bwana Yesu. Ona huruma juu ya Tanzania. Bwana Yesu, tuepushe na ghadhabu yako. Tuepushe na hasira yako. Tuepushe Baba, tuko tayari kuingia kwenye safina ambayo ni wewe Yesu. Tusaidie Bwana. Tutambue kwamba dunia hii sio mahali petu. Tutambue kwamba dunia inaenda kuiadhibu kwa sababu ya ulawiti, ushoga, usagaji, uchawi, mauaji. Yesu, tuponye. Tuponye Bwana. Tufiche Yesu. Wewe ni Mungu. Unawajua watu hawa. Unawafahamu. Unajua mioyo yao. Maisha yao unayajua. Wako tayari kuingia kwenye safina. Wako tayari kutubu. Baba, umesema na mama yule na baba yule walio tayari kutubu leo kuingia kwenye safina ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ushuke ndani yao. Shuka. Badilisha maisha yao. Rabaseka. Wewe unasema kwa kweli nimesikia nataka niingie kwenye safina hii. Hata hasira kabla haijaja hasira ya Mungu, nataka niwe nimeingia kwenye safina ambayo ni Yesu. Ili atakapokuja akuchukue akuhifadhi miaka 7 pale. Wakati Mungu ataipiga dunia hii. Unasema niko tayari kutubu leo, niingie kwenye safina. Sitaki kuendelea na dhambi. Sitaki kuendelea na dhambi. Naomba pale pale ukiwa umefunika macho, nyanyua mkono juu. Nyanyua kwa nguvu tu. Wewe nyosha tu. Funika macho, nyosha tu, nyosha tu. Funika macho, nyosha tu. Nyosha mkono, usione aibu, usimwangalie mtu, ni wewe peke yako. Nyosha kwa nguvu, nyosha tu dada, usione. Asante. Nyosha kwa nguvu, nataka niwaone nyinyi wote mnayenyosha mkono. Nyosha, wewe unaamua kusema mimi naingia kwenye safina na tubu. Sitaki kufanya dhambi. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Umesikia sauti hii? Ili uepushwe na ghadhabu, lazima utubu dhambi uingie kwenye safina ya Yesu. Nyosha mkono kwa nguvu sana juu. Nataka nikuone. Nyosha mkono. Naomba wahudumu wa mkutano wachache waone watu ukiwa umenyosha mkono mwasaidie hapo. Nyosha mkono tu. Nyosha mkono, njoo tu hapa. Rikarabasha. Sema hakuna, hakuna kingine. Sogea chipukizi. Sogea, tutawaombea. Nyosha mkono tu nyinyi mlioamua kuja kutubu. Sogea. Hakuna mwingine. Chipukizi sogea huko, tutawaombea. Njoo. Hakuna mwingine kama wewe. Sogea huko. Chipukizi kaa, tutawaombea wote. Sogea nyinyi, tawaombea wote wewe. Utapona. Sogea huko dada. Sogea dada. Nyosha mkono. Nyosha mikono miwili, funika macho yako. Na chipukizi kama unanyosha, nyosha mkono kama unaamua kutubu, funika macho yako. Unaamua kutubu dhambi. Unaamua kutubu dhambi. Nisikilize, funika macho yako. Funika macho yako. Sante studio. Rinda la bashiki. Uamuzi uliochukua ni uamuzi sahihi. Ni Mungu amesema na wewe kwamba dhambi itakupeleka pabaya, itakusababisha uende motoni. Uamuzi huu unaapa kwenye madhabahu hii kwamba naamua kuacha dunia, kuacha dhambi, nampa Yesu maisha yangu.
Nyanyua mikono juu wote. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kama umekuja hapa kutubu, kutengeneza, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kama umeokoka, mimi nataka watu hapa wanesikia. Unaweza ukawa umeokoka lakini unasikia hukumu, usikatae kutengeneza. Kama umetenda dhambi, lakini maisha yako yanashuhudiwa kabisa hapa nitengeneze. Kuokoka sio tiketi, kuokoka ni hatua ya kwanza kutubu, lakini kuishi ni ngoma ingine, ni jambo lingine. Kwa hiyo hapa tunataka watu ambao wanaamua kutengeneza ili waende mbinguni. Unaweza kuwa umeokoka lakini unachanganya. Si mnanielewa? Sasa Mungu kama amekwambia tengeneza, njoo hapa. Usione aibu. Huyu mwenye simu msikieni simu yake. Nyosha mkono juu. Sasa nyinyi wote mliokuja hapa mbele, unasema hii sala ya toba ya kutubu kwamba ninaamua kuacha dhambi zote, sitarudia tena, nampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu na sitarudi dhambini tena. Na achana na maagano yote, kama ni nguvu za giza, kama ni uchawi, kama ni waganga, kama ni kwenye mizimu, na achana nayo. Nyosha mikono juu. Sema maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu. Nyanyua mikono yote. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimeamua leo kuingia kwenye safina kwako wewe Yesu. Ndiyo safina, ili utakapokuja kunyakua kanisa niwe miongoni mwa watu watakaoepushwa na ghadhabu ya Mungu. Sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu. Naomba Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Sasa mimi nimeokoka, sitatenda dhambi tena, katika jina la Yesu. Amen. Funika macho, funika macho dada. Huyo mwenye mtoto mshikie. Sasa nataka ukakanusha haya. Inawezekana ulienda kwa waganga, kwa mizimu, umekunywa mafuta, umekunywa maji hajakusaidia, umejiingiza kwenye magano. Kwa hiyo unakanusha vile vitu vyote vibaya ulivyovifanya. Ulienda makaburini, ulienda wapi? Sema maneno haya. Bwana Yesu, najitenga na maagano ya ukoo, ya waganga, ya wachawi, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mwili wangu sio mali ya wachawi, sio mali ya waganga, sio mali ya mizimu. Najitenga na mizimu kwa jina la Yesu. Najitenga na mizimu kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Amen. Studio mtakuwa mnaendelea ule wimbo. Nyanyua mikono kama umeokoka huko juu. Wachungaji na wainjilisti tunaenda kuomba. Funika macho yako, funika macho. Baba, katika jina la Yesu. Haya, naapisha kila nguvu za giza. Naapisha kila nguvu za giza. Naapisha kila nguvu za giza. Robo sekereboriaba yendoriandarabarabo. Haya mapepo, haya mapepo, mapepo chomoka. Indaraba sekerebo yendoriandarabarabo likabagataraba yendoriandaraba. Kila mpando lolote, kila mpando lolote. Haya, ondoka. Mama, usiombe, umeomba miaka mingi. Matokeo mwachie Mungu kwa jina la Yesu. Roho inayokutesa, roho inayokutesa, naivunja, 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 naivunja. Maagano yote nayavunja kwa jina la Yesu. Maagano kwa jina la Yesu. Za maagano, roho za mizimu zinazotesa ufahamu wa binti huyu. Haya mapepo uliyekamata fahamu, uliyekamata akili ndani ya binti huyu, uliyekamata kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uchawi, aga, aga uchawi, aga uchawi, ndio upo, Upo uchawi, upo uchawi, ndio uchawi, uchawi. Haya kuonewa na wachawi. Haya chomoka, ndio chomoka, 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 chomoka. Roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya kiburi, chomoka kiburi, chomoka kiburi, chomoka kiburi, chomoka kiburi. Haya kiburi, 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 aga, kiburi, kiburi, kiburi. Kemea kiburi, kemea kiburi, kemea kiburi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pando la kuzimu.